Jina kubwa, jina zuri, jina nzuri la matumaini yetu, jina kubwa, jina zuri, jina nzuri la furaha ya mbinguni.
Hallelujah. We thank the Lord for giving us the time again to be present in this place.
Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ya kuonekana tena katika eneo hili mahali hapa.
We are happy to come in the house of God
Tunayo furaha ya kuja katika nyumba ya Bwana
because we believe that when we come in the house of God, we meet with our Father and Creator.
sababu tuamini kwamba tunapokuja ndani ya nyumba ya Mungu tunakuja kukutana na Baba yetu ambaye ndiye muumbaji wetu.
And in the house of God, we receive everything that is in the promises of our Father.
Tunapokea vitu vyote ambavyo vimo katika ahadi ya Mungu wetu ndani ya nyumba ya Bwana.
We receive all the blessings that are in Jesus Christ, our Savior.
Tunazipokea baraka zote ambazo zimo ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu.
When we come in the house of God tired, we come out of it re-energized.
Tunaingia ndani ya nyumba ya Mungu tukiwa wenye kuwa na uchovu, lakini tunapotoka tunakuwa na nguvu sana.
When we come in the house of God weak, we are hopeful that when we come out of it, we come strengthened.
Tunapokuja ndani ya nyumba ya Mungu tukiwa wenye madhaifu na udhaifu kweli kweli, lakini tuondokapo tunatoka tukiwa na nguvu kweli kweli.
When we come in the house of God with discouragement, we come out of it being our faith being energized.
Tunapokuja ndani ya nyumba ya Mungu tukiwa wenye kukosa imani, hatuna nguvu kabisa, tumekata tamaa, lakini tunaondoka tukiwa na nguvu tena zaidi na imani inakuwa yenye kuongezeka.
And if you come in the house of God with your own requests or your own needs, you can be hopeful that you will receive an answer from the Lord.
Unapokuja ndani ya nyumba ya Mungu ukiwa na mahitaji yako, unaondoka ukiwa na hakika kwamba nimeipata majibu juu ya na suluhu juu ya shida zangu.
Because if you cannot receive answers to your questions and your issues from the Lord, whom can you receive those answers from again?
Sasa usipopokea majibu na suluhu pia, tuseme ndio majibu kwa hitaji zako, ni kwa nani mwingine ambako tena unaweza kukimbilia na upate majibu kama hayo?
Because all humans are limited,
Kwa maana kila mwanadamu ni mtu mwenye mipaka.
but the Lord is not limited.
Mungu yeye hana mipaka.
We may not have answers to all your problems.
Sorry.
We may not have answers to all your problems.
Hatuwezi kuwa na jibu ama suluhu kwa shida zako zote,
But the Lord has an answer to all your questions.
lakini Mungu yeye ana jibu na ana suluhu ya shida zako zote.
Amen.
Amen.
So we are going to get into the climate of our worship today.
So hivi tutakwenda kuingia katika kushukuru na katika kuabudu kwetu.
We're going to read in the book of Colossians,
Tutasoma kitabu cha
Colossians chapter 1,
Wakolosai sura yake ya kwanza,
and we're going to read a few verses there.
Wakolosai 1, pale utasoma baadhi ya mashairi.
Colossians chapter 1, verse 3.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 3.
We give thanks to the God and Father of our Lord Jesus Christ, praying always for you.
Tumshukuru Mungu Baba yake na Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiwaombea.
Since we heard of your faith in Christ Jesus and of your love for all the saints,
Tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu na upendo mlionao kwa watakatifu wote,
because of the hope which is laid up for you in heaven, of which you heard before in the word of the truth of the gospel,
kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli la Injili.
which has come to you, as it has also in all the world, and is bringing forth fruit, as it is also among you since the day you heard and knew the grace of God in truth,
Injili iliyofika kwenu kama ilivyo katika ulimwengu wote, na kuzaa matunda na kukua kama inavyokuwa kwenu pia, tangu siku mlipoisikia mkaifahamu sana neema ya Mungu katika kweli,
as you also learned from Epaphras, our dear fellow servant, who is a faithful minister of Christ on your behalf,
kama mlivyofundishwa na Epafra mwenzi wetu mpendwa, aliyemhudumu mwaminifu wa Kristo kwa ajili yenu,
who also declared to us your love in the Spirit.
naye alituelezea upendo wenu katika Roho.
Amen.
Amen.
This word of comfort,
Neno hili la faraja na kutia moyo,
let this word be for us.
na fanya kwamba neno hili liwe letu sisi.
Well, when Paul was writing it,
Paulo alipokuwa akiandika,
he was writing this to the Christians of the Colossians,
aliwaandikia Wakristo wa huko wa Kolosai,
and he was testifying of, he was echoing the words that had been already told to the Colossians,
akishuhudia dhahiri kwamba hili neno ambalo lilikuwa tayari limehubiriwa kwa Wakolosai,
and he was reinforcing those words.
na sasa alikuwa mwenye kusisitizia zaidi hilo neno ambalo lilikuwa tayari limehubiriwa kwa Wakolosai.
Initially, it is Epaphras who had spoken those words,
Kwanza alikuwa ni Epafra ndiye ambaye kwanza alianza kuhubiri hilo neno,
and Paul is reinforcing the idea that Epaphras is a servant of God,
na kisha akaja Paulo ambaye alisisitiza kwanza akisema kwamba Epafra huyo alikuwa ni mwenzi wake, mtumishi wa Mungu, neno la Mungu.
and he is saying that he is a faithful minister of Christ
Na anasema kwamba huyo Epafra ni mhudumu mwaminifu wa Kristo
on your behalf.
kwa ajili yenu.
And he is saying that Epaphras had also given a testimony about the Colossians to Paul.
Kisha akaeleza wazi kwamba Epafra akashuhudia kwa
Every child of God who has heard of the Christians of Rongai
na kila mtoto wa Mungu ambaye amepata kupokea na kusikia habari za watoto wa Rongai,
is also thanking God for the work that he is doing in Rongai.
hakika vile vile anashukuru Mungu kwa ajili ya kazi ambayo Mungu anafanya Rongai.
And when we heard about what God is doing in Rongai,
Tunaposikia kuhusu habari za kile ambacho Mungu anafanya Rongai, hakika tunamshukuru Mungu.
we thank the Lord. And the testimonies of what God is doing in Rongai,
Na ushuhuda kuhusu kile ambacho Mungu hapo anafanya Rongai,
that testimony has gone far away.
ushuhuda huu kwa kweli umeenda mbali, umefika mbali sana.
And our brother who has been here for a few weeks,
Na ndugu zetu ambao wamepita hapa wiki chache zilizopita,
like our brother Bwira,
kama vile ndugu yetu John Bwira,
like our brother Solomon,
kama vile ndugu yetu Sulemani,
they came here because they heard of what God is doing in Rongai.
wamesafiri kutoka mbali Na wamekuja hapa kwa sababu walipata habari ya kile Mungu ako anafanya Rongai.
And they thank God for that.
Na wenyewe wanamshukuru Mungu kwa ajili ya ile kazi ya Mungu Rongai.
If it were not so, they would not have come here.
Kama hawangepata hiyo habari kuhusu kazi ya Mungu Rongai, wasingekuja hapa, wasingeweza kuja huku.
They would not have come here. And we testify
Nasi tunashuhudia
that God is doing something here.
kwamba Mungu yuko anafanya kazi yake hapa.
And we have heard of your love,
Pia tumesikia habari za upendo mlionao,
your love for Christ,
upendo wa Kristo mlionao,
because of the hope which is in you.
kwa sababu ya ile matumaini ilikuwa ndani yenu.
Amen.
Amen.
And that hope that is in you,
Na hayo matumaini ilikuwa ndani yenu
it is a hope that is according to the word of the gospel.
inatokana na ile habari njema mlioipata.
There is no hope other than that is in the word of God.
Hakuna matumaini yoyote ambayo yako ndani nje ya neno la Mungu.
You can receive a lot of promises from a human being.
Mtu anaweza kuahidi mambo mengi, na hiyo ni jambo jema,
So that is very good. But the real hope,
lakini yale matumaini ya kweli,
the hope that is sustainable,
matumaini ambayo yanadumu, yanasimama kweli kweli,
the hope that is in eternal life,
matumaini yenye kupatikana ndani ya uzima wa milele,
is the hope that your sins were forgiven.
ndio ni ile matumaini ambayo yanatokana na kusema kwamba dhambi zenu zimesamehewa.
It is the hope that you have received the promise of the Holy Spirit.
Ni matumaini ya kwamba umepokea ahadi kutoka neno la Mungu.
It is the hope that God knows you personally.
Ni yale matumaini kwamba Mungu amekujua wewe binafsi.
God knows you personally.
Mungu anakujua wewe binafsi.
Even if the president of the country does not know you,
Pamoja na kwamba rais wa nchi hii hawezi kukujua wewe, lakini Mungu yeye amekutambua.
but God knows you. And you should have that hope.
Hivyo inakubidi kuwa na yale matumaini,
But that hope, because that hope is founded on the promise of God.
na matumaini haya yanapatikana ndani ya zile ahadi za Mungu.
And God does not lie.
Na Mungu si muongo, si mwanadamu kusema uongo.
And God does not fail.
Mungu pia hawezi kushindwa.
God is rich.
Mungu yeye ni tajiri sana.
He has everything you want.
Mungu ana kila kitu unachokihitaji.
He has everything you need.
Mungu anacho kila kitu unachokihitaji.
And God is not stingy.
Na Mungu si kwamba hawezi
Stingy. Comment on appelle ça? Avare.
kwamba Mungu si mchoyo.
Aha. God is not stingy.
Yes, Mungu si mchoyo.
Amen.
Amen.
So our hope is founded on the promises of the gospel.
Matumaini yetu yanapatikana ndani ya ile injili ya kweli.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
So we were going to stand up.
Tutasimama wote,
We're going to say a word of prayer.
tutaomba,
And then the choir will sing a song.
kisha kwaya itatuletea wimbo,
And at that time, we will also invite our brother who will be ministering on to us today.
na wakati huu tutamwalika ndugu yetu ambaye ana huduma kutuhudumia.
You speak to your God.
Sema na Mungu wako.
There is no man who called you here.
Hakuna mtu wa mwanadamu aliyekuita hapa.
We believe that you have been called by God.
Tuamini ya kwamba ni Mungu ndiye amekualika, amekuita.
It does not matter how many days you have been a believer,
Haijalishi ni siku ngapi umekuwa umeamini.
whether it is weeks,
Pengine umeamini ni juma moja tu limepita, huenda pengine umeamini mwezi mmoja umepita, huenda umeamini tangu mwaka mmoja umepita.
whether it is months, whether it is years, that is no problem.
Hapo si shida.
God knew you even before you were conceived in your mother's womb.
Mungu anakujua hata kabla ya wewe kutengenezwa ndani ya tumbo la mama yako.
Amen.
Amen.
So speak to your God.
Sema na Mungu wako,
Present to him whatever are your needs.
onyesha Mungu hitaji lako.
If you came here being discouraged,
Kama umekuja umeingia ukiwa umekatishwa tamaa, umekuja ukiwa mgonjwa,
if you came here being sick, if you came here and your faith was dwindling,
umekuja imani yako
Present all your needs to God.
Wewe muonyeshe Mungu hitaji zako zote.
Speak to God.
Sema na Mungu,
Because we believe, according to His word, that when two or three people gather
sababu twaamini kwamba kulingana na neno lake, popote wawili watatu wamekusanyika pamoja kwa jina lake, kwa jina la Yesu Kristo,
in His name, in the name of Jesus Christ, Jesus Christ comes among those people.
Yesu Kristo atakuja katikati ya hao watu.
God is not a liar.
Mungu si mwongo.
God cannot fail.
Mungu hawezi kushindwa.
So He is among us.
Hivyo Mungu yuko pamoja nasi.
We want Him here today.
Tuko pamoja na yuko katikati yetu leo.
We want Him among us.
Tunamhitaji yeye aingie katikati yetu.
Otherwise, our presence here is meaningless.
La sivyo basi uwepo wetu hapa utakuwa hauna maana.
Let's speak to the Lord.
Sasa sema na Mungu.
Mwenyezi Mungu Baba Mtakatifu, jina lako litukuzwe. Asante Mkombozi, kwa sababu umeweza kusaidia kila mmoja wetu kufika mahali hapa. Mungu Baba, jina lako litukuzwe katikati yetu. Mungu saidia kila mmoja wetu. Mungu, mahitaji ya mmoja wako haingekuwa ni Mungu basi basi tungekuwa mahali hapa. Mungu tusaidie, Mungu tuwezeshe, Mungu tushikilie, Mungu tusaidie usaidie wetu. Mungu angalie uaminifu wako, Mungu angalie ahadi zako, Mungu angalie uaminifu wako. Mungu tunakuomba, Mungu. Heavenly Father,
Baba yetu wa mbinguni,
we have come here this morning for you,
tumekuja hapa asubuhi hii kwa ajili yako,
and we believe in your promises.
nasi twaziamini ahadi zako.
We didn't come here for a man.
Hatukuja hapa kwa ajili ya mtu,
We've come here for you.
tumekuja hapa kukutana na wewe,
And there is a promise that you gave us.
na ipo ahadi ambayo Mungu umetupatia.
You said that if two or three of us gather together, you will be among us.
Umesema mahali wawili watatu wanapokusanyika kwa jina lako utakusanyika pamoja nasi.
And look, we are even more than two and three.
Tazama, sisi ni zaidi ya wawili na watatu,
We have a lot of needs.
tunayo mahitaji mengi.
We need you, Lord.
Twahitaji Bwana, twakuhitaji wewe,
We want you among us
twakuhitaji wewe. Njoo kuwa katikati yetu,
to answer our questions,
kujibu maswali yetu.
to respond to our needs.
Njoo uyajibie mahitaji yetu.
Bless every one of your daughters and your sons who has come here.
Mbariki kila mwana, na neno lako halitakurudia bila ya kutimiza ile kazi ya neno lako ambayo litumwa.
Accomplish this for your own glory.
Timiza hiyo Bwana kwa ajili ya utukufu wako.
Fulfill this for the benefit of your children.
Timiza hiyo Bwana kwa ajili ya faida ya watoto wako.
Fulfill this for the benefit of your church.
Tekeleza hiyo Bwana kwa ajili ya faida ya kanisa lako.
We ask this in faith in the name of Jesus Christ.
Naomba amani hiyo Bwana kwa imani kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
So we're going to sing, and in the meantime, I'll do the work.
Wimbo baadaye tutapata.
Tutamwabudu Bwana Mungu wetu kwa furaha katika jina la Yesu Kristo. Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana kweli, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana kweli, hakuna wa kufanana Mwokozi, hakuna wa kufanana kweli, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana kweli, anaweza, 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 hakuna wa kufanana kweli, hakuna wa kufanana Mwokozi, hakuna wa kufanana kweli, hakuna wa kufanana.
Yesu, Yesu asamehe, Yesu asamehe, hakuna wa kufanana kweli ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe kweli, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe kweli, ni wewe Mwokozi mwema, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, kweli ni wewe unayetakasa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe kweli, ni wewe unajibu maombi, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kushukuriwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kushukuriwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili. Kwa kumshukuru Mungu na kumwabudu, tutaimba tu nyimbo yetu ya kwaya tulitayarisha, na kisha mhubiri atatuhubiri. Namba 168. Nina ushirika na furaha kubwa na mutegemea Bwana Yesu, wingi wa uheri kwa waaminio kustarehe mikononi mwake, Starehe mikononi mwake, raha kweli, raha kwa Yesu, raha kwa Yesu na amani, raha kweli, raha kwa Yesu na starehe mikononi mwake. Woga na huzuni zinatoka kwangu nikitegemea Bwana Yesu, ninafarijiwa siku zote naye na starehe mikononi mwake. Raha kweli, raha kwa Yesu, raha kwa Yesu na raha kweli, raha kwa Yesu na starehe mikononi mwake. Woga na huzuni zinatoka kwangu nikitegemea, ninafarijiwa siku zote naye na starehe mikononi mwake. Raha kweli, raha kwa Yesu, raha kwa Yesu na raha kweli, raha kwa Yesu na starehe mikononi mwake. Amen.
Alléluia. Nous remercions le Seigneur encore une fois
Tunamshukuru Mungu wetu kwa mara nyingine
pour cette occasion qui nous est offerte ce matin
kwa ajili ya wakati huu mzuri ametukubalia tena asubuhi ya leo
de venir adorer notre Dieu
ya kuja kumwabudu Mungu wetu,
en esprit et en vérité.
kumwabudu katika roho na katika kweli.
Il est vrai, notre Seigneur Jésus,
Ni kweli Bwana wetu Yesu Kristo
il nous a aimés avant la fondation du monde
ametupenda kabla ya misingi ya dunia kuwekwa.
et il a fait de nous ce que nous sommes aujourd'hui,
Bwana wetu Yesu Kristo ametufanya kile chenye tuko leo,
ses filles et ses enfants,
kutuita sisi wana na binti zake,
et nous le remercions pour cela.
nasi tunamshukuru sana Mungu wetu kwa ajili ya hiyo.
Nous sommes ici ce matin pour l'écouter,
Asubuhi hii tumekusanyika hapa kuja kumsikiliza,
parce que Dieu, il fait son œuvre toujours à travers sa parole.
sababu siku zote Mungu anafanya kazi yake kupitia neno lake.
Au commencement, il a utilisé le Verbe,
Tangu mwanzo alitumia neno,
et aujourd'hui, il fait la même chose.
na leo tena Mungu iko anatumia neno lake, sababu Mungu hajawahi kubadilika.
Puisqu'il n'a jamais changé, il est toujours le même hier, aujourd'hui et éternel.
Yeye Mungu ni sawasawa jana, leo na hata milele.
C'est une grâce exceptionnelle d'être appelé enfant de Dieu.
Ni neema ya kipekee ya mtu kuitwa mtoto wa Mungu,
L'enfant de celui pour qui tout est possible.
mtoto wa yule ambaye kwake kila kitu kinawezekana.
Ça veut dire, il a mis tout ce qu'il fallait.
Akaweka rangi, akapaka kila kitu, akaweka.
Et un jour, quand les gens passaient, ils ont commencé à dire, hein, il y a quelqu'un ici maintenant.
Siku moja watu walipokuwa wakipita pale, wakaanza kusema, hii nyumba sasa ina mtu.
Il y a quelqu'un maintenant ici. Hein?
Ndani ya nyumba sasa kuna mtu.
Comment va la maison de ce blanc-là?
Angeweza kuuliza ile nyumba ule mzungu inafananaje?
Et les gens pouvaient témoigner, ils disent non, il y a maintenant quelqu'un là-bas.
Watu wangeweza kushuhudia kusema hapana, sasa hivi hiyo nyumba inakaliwa na mtu.
Même si cet homme est à Kinshasa, les gens disent, mais il y a quelqu'un dans cette maison.
Hata kama ule mtu yuko kule Kinshasa, wanamwambia kuna mtu fulani amekaa ndani ya ile nyumba hapo kule.
Pourquoi on dit ça? C'est parce que la maison a été rétablie.
Mbona wanasema hivyo? Kwa nini? Kwa sababu hiyo nyumba ilijengwa upya, wameweka umeme ndani, wameweka rangi,
On a mis du courant, on a mis la peinture, la maison devient une maison habitable.
nyumba ikawa nyumba ya kukaliwa na mtu.
C'est pourquoi, avant toute chose, quand nous croyons à la parole de Dieu, nous devons être sanctifiés d'abord.
Ndio sababu kabla ya mambo yote, tunapokuja kuamini neno la Mungu, lazima kwanza tujitakase.
Dieu ne peut pas s'asseoir dans un endroit où il y a des saletés.
Mungu hawezi kuishi mahali penye kuwa uchafu.
L'Esprit de Dieu doit vivre dans un endroit pur, dans un endroit saint.
Roho ya Mungu inapenda kuishi mahali penye kuwa pasafi, mahali patakatifu.
Et quand vous recevez la parole de Dieu, vous n'êtes plus cette personne-là.
Na hivyo basi unapokea neno la Mungu, wewe sio mtu tena yule wa zamani.
Et les gens vont commencer à dire, hein, mais cet homme a reçu quelque chose, hein?
Na watu wataanza kusema huyu mtu atakuwa amepokea kitu fulani, ameshabadilika huyu mtu.
Il a déjà changé. Il était une prostituée ici.
Zamani huyu dada alikuwa kahaba, huyu bwana alikuwa mwizi,
C'était un voleur. C'était un assassin.
alikuwa muuaji huyu mtu, huyu jamaa alikuwa mlozi, mchawi.
C'était un sorcier. Cet homme doit avoir reçu quelque chose.
Tunaona amebadilika, atakuwa amepokea kitu fulani.
C'est pour dire que quand Dieu entre dans sa maison,
Kusema Mungu anapoingia ndani ya nyumba yake,
la maison qui est déjà sanctifiée par la parole, Dieu reste là-bas, Dieu prend contrôle de toute ta vie, tu deviens un homme nouveau, un homme créé par sa parole.
hiyo nyumba inatakaswa na neno. Mungu anakaa huko ndani, Mungu anachunguza maisha yako yote, hivyo unakuwa mtu mpya, unakuwa mtu ambaye ameumbwa na neno la Mungu.
Que Dieu soit loué.
Amen. Mungu apewe sifa.
Hébreux chapitre 8,
Waebrania sura yake ya 8 na tusome.
nous lisons. Il est écrit ceci,
Imeandikwa hivi,
le verset 5.
Waebrania 8 mstari wa 5. Waebrania sura yake ya 8 mstari wa 5.
Oui. Il célèbre un culte d'image et ombre des choses célestes, comme Moïse en fut divinement averti lorsqu'il allait construire le tabernacle. Aie soin, lui fit-il dire, de tout faire d'après le modèle qui t'a été montré sur la montagne.
Watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, tazama ukavifanye vitu vyote kwa mfano wa ule ulioonyeshwa katika mlima.
Quand les enfants d'Israël étaient dans le désert,
Wana wa Israeli walipokuwa katika jangwa,
on devait construire le tabernacle.
ilibidi wajenge maskani,
Et ce tabernacle devait être construit selon les modèles
na hiyo maskani ilipaswa ijengwe kulingana na mfano waliona
que Dieu a donné par vision au prophète Moïse.
ambao Mungu alimuonesha kupitia maono nabii Musa, kulingana na ule mfano ama kielelezo ulichoonyeshwa.
Selon les modèles. Et aujourd'hui, Dieu est en train de construire sa maison, et cette maison doit être construite par ses serviteurs selon son modèle.
Na leo Mungu yuko anajenga nyumba yake, na hiyo nyumba inafaa ijengwe na watumishi wake kulingana na kielelezo chake.
Il faut reconnaître que Dieu a envoyé des dons aux hommes.
Inabidi utambue Mungu amewapa watu makarama.
Il est écrit que Dieu a fait des dons aux hommes
Imeandikwa kwamba Mungu amepatia watu karama kusudi wafanye kazi yake.
pour faire son œuvre. C'est pourquoi il a mis le cinq ministères d'Éphésiens chapitre 4, verset 11.
Ndio sababu aliweka zile huduma tano za Waefeso sura 4 mstari wa 11.
Lisons là-bas, puisque ça parle de l'édification du corps de Christ.
Tusome Waefeso 4 kwa sababu inazungumzia ule ujenzi wa mwili wa Kristo.
Nous sommes dans Éphésiens, chapitre 4, le verset 11.
Tunasoma kitabu cha Waefeso sura ya 4, Waefeso 4 mstari wa 11.
Il est écrit ceci.
Imeandikwa hivi,
Et
Waefeso 4 mstari wa 11.
Éphésiens chapitre 4, 11.
Waefeso sura 4 mstari wa 11.
Si vous êtes là, commencez à lire, bien aimé.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine akawafanya kuwa manabii, na wengine akawafanya kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma Itendeke, hata mwili wa Kristo upate kujengwa.
C'est vrai. Amen.
Amen.
Pour que le corps de Christ soit édifié.
Ili kwamba mwili wa Kristo ujengwe.
Ceux qui doivent construire la maison de Dieu, ce sont les 5 ministères.
Ambao wanapaswa kuijenga nyumba ya Mungu ni hao wenye kuwa na huduma tano.
Alléluia.
Amen.
Alors, Dieu avait dit ceci.
Mungu alisema hivi wakati alipokuwa katika mwili, aliambia wanafunzi wake
Quand il était dans la chair, il a dit à ses disciples, dans Luc chapitre 10, verset 16,
ndani ya Luka 10 mstari wa 16,
et puisqu'il y a beaucoup de gens qui disent ceci,
anasema kwa sababu kuna watu wengi wanasemaka hivi,
oh, c'est Jésus-Christ qui avait dit qu'il faut baptiser au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit.
Yesu Kristo mwenyewe ndio alisemaga tubatize watu kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Et Paul, et Pierre et les autres disent au nom de Jésus-Christ.
Paulo, Petro na wengine mitume wanasema tubatize kwa jina la Yesu Kristo.
Devons-nous croire Paul ou croire en Jésus?
Sasa tumwamini Yesu au tuamini Paulo?
Et c'est une question qui se pose parmi les gens qui sont dans les dénominations.
Hili ndilo swali ambalo watu walikuwa kwenye madhehebu wanaulizana kila siku.
Devons-nous croire à Paul ou devons-nous croire à Pierre ou à Jésus?
Je, yatubidi tumwamini Paulo au tuamini Petro ama Yesu Kristo?
Mais Jésus lui-même a donné le mandat
Yesu Kristo mwenyewe ndio aliwapa kazi.
à ses serviteurs.
Aliwapa kazi watumishi wake.
Il a dit dans le chapitre 10, verset 16,
Ndani ya Luka 10 mstari wa 16 anasema,
que celui qui vous écoute,
anayewasikia ninyi mitume ananisikia mimi.
il m'écoute moi. Et celui qui vous rejette, il me rejette moi.
Anayewatupilia na kuwakataa nyie, huyo ananikataa mimi.
Alléluia.
Amen.
Celui qui vous écoute,
Anayewasikia ninyi mitume
il m'écoute moi.
ananisikia mimi.
Celui qui vous rejette, il me rejette aussi.
Anayewakataa nyie mitume ananikataa mimi Yesu.
Et il a dit aussi dans Jean 17, verset 18,
Ndani ya Yohana 17 mstari wa 18 anasema, tusome haraka Yohana 17 mstari wa 18.
lisez un peu là-bas, frère, dans Swahili.
Yohana 17,
J'aurai toujours besoin du verset 20, mais il disait 18.
Yohana 17 mstari wa 18.
18 mpaka 20.
Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, na mimi vivyo hivyo niliwatuma hao wanafunzi wangu ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli.
Amen.
Wala si hao tu ninaowaombea, lakini nawaombea na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Alléluia.
Amen.
Jésus-Christ est en train de dire, hein, je suis en train de prier pour vous.
Yesu Kristo hapa anasema ninawaombea ninyi,
Et à tous ceux qui vont croire à moi, à travers leurs paroles.
pia naombea wale wote wenye wataniamini kupitia maneno ya hao.
C'est ceux qui vont croire à moi, Jésus, je prie pour eux qui croiront à moi à travers leurs paroles.
Anasema wale ambao wataamini mimi Yesu, ninaamini wale wote wenye wataniamini mimi kupitia maneno ya hawa.
C'est-à-dire les paroles des apôtres sont très importantes.
Yaani maneno ya mitume ni ya muhimu sana.
C'est pourquoi la fondation,
Ndio sababu ule msingi
comme il est écrit dans Éphésiens chapitre 2, que nous sommes édifiés sur le fondement des apôtres et des prophètes.
kama ambavyo imeandikwa ndani ya Waefeso 2 kwamba tumejengwa juu ya msingi uliowekwa na mitume na manabii.
Nous sommes édifiés sur le fondement des apôtres
Sisi tumejengwa juu ya msingi uliowekwa na mitume na manabii.
et des prophètes. Et il est écrit dans 1 Jean chapitre 4, le verset 6, 6, 5, il est dit ceci.
Ndani ya Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 6 na wa 5, Yohana wa kwanza sura ya 4 anasema
1 Jean 4. Il dit, et ils sont du monde.
wao ni wa ulimwengu.
C'est pourquoi il parle selon le monde.
Ndio sababu maneno yao yanafanana mambo ya ulimwengu,
Et le monde les écoute.
na walimwengu wanawasikia, bali sisi mitume ni wa Mungu.
Mais nous, les apôtres, nous sommes de Dieu. Celui qui nous écoute,
Anayetusikia sisi mitume ambao tulio wa Mungu anamsikia Mungu.
il écoute Dieu. Ceux qui ne nous écoutent pas, ils ne connaissent même pas Dieu.
Ambao hawatusikii sisi wala hawamsikii, hawatambui hata Mungu.
Alléluia. C'est pourquoi dans les dénominations, on a trompé les gens.
Amen. Ndio sababu kwenye madhehebu waliwadanganya watu.
On leur dit non, il faut croire aux paroles de Jésus.
Kule kwenye madini wamedanganya watu, wanasema muamini tu maneno ya Yesu.
Et frère Franck Un jour, Dieu n'a jamais dit qu'allez baptiser au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit.
Na ndugu Frank siku moja akasema, Mungu yeye hajawahi kusema nendeni mkabatize watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
On a mal traduit là-bas.
Pale walitafsiri vibaya.
Jésus-Christ avait dit, allez baptiser à mon nom.
Yesu Kristo alisema nendeni mkabatize watu kwa jina langu.
Puisque vous allez voir que ce qui est écrit là-bas,
Sababu mtaanza kuona yenyewe imeandikwa pale kwa jina Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
au nom du Père, Fils et du Saint-Esprit, c'est un nom au singulier.
Ni jina moja, hawajasema majina.
C'est un nom au singulier.
Wamesema kwa jina moja, hawajasema majina.
Et il faut reconnaître qu'au ciel, on va introduire en dessous de la grosse pierre.
Akataweka chini ya lile jiwe kubwa,
Et quand il tape encore dessus comme ça, vous allez voir que la grosse pierre sera stable.
anapopiga nyundo juu ya hilo jiwe kubwa, utaona ile jiwe kubwa halichezichezi tena.
C'est pourquoi dans la maison de Dieu, on ne néglige personne.
Ndio sababu ndani ya nyumba ya Mungu hakuna mwenye anaweza kudharauliwa ndani ya nyumba ya Mungu.
Dans la maison de Dieu, chacun a une valeur.
Ndani ya nyumba ya Mungu kila mtu iko na thamani yake,
Dieu a besoin de tout le monde.
anahitaji kila mtu.
Cela ne dépend pas de votre taille, ça ne dépend pas de votre intelligence, ou de votre richesse, ou de votre rang.
Haitegemei kwamba wewe ni mfupi au mrefu, haitegemei kwamba wewe una akili nyingi au kwamba wewe ni tajiri mkubwa au ni kwamba wewe ni mtu wa kazi fulani.
Dieu ne compte pas cela, pourvu que vous soyez une pierre.
Mungu yeye haangalie hiyo. Yatosha tu uwe jiwe, jiwe lenye limechongwa
Une pierre taillée et qui doit avoir une place dans cet édifice-là.
na lenye linapaswa lipate nafasi yake kwenye hilo jengo.
Alléluia.
Amen.
C'est pour dire que tous nous sommes les mêmes.
Ili kusema wote tuko sawasawa ndani ya nyumba ya Mungu.
Alléluia.
Amen.
Et quand Dieu construit, il est en train de nous tailler avec des pierres, comme des pierres qui tombent.
Na Mungu anapojenga anakuwa mwenye kutuchonga chonga na mawe kama vile mawe.
C'est-à-dire ici, la parole de Dieu nous dit que Dieu ne peut pas rester dans des maisons construites par les mains des hommes.
Yaani hapa neno la Mungu linatuambia Mungu hawezi kaa ndani ya nyumba ambayo imejengwa na watu, haiwezekani.
C'est impossible. Mais Dieu est dans les hommes.
Lakini Mungu yeye anakaa, makao yake ni ndani ya watu.
L'homme a trois chambres.
Mwanadamu ako na vyumba vitatu.
Il y a le corps, l'esprit et l'âme.
Kuna ile ya mwili, rumu ingine inaitwa roho na rumu ingine inaitwa nafsi.
Donc, Dieu habite dans une pièce de trois chambres.
Yaani Mungu yeye anakaa ndani ya nyumba yenye kuwa na rooms tatu, ambao kwanza mwili, kisha roho na nafsi.
Le corps, l'esprit et l'âme. C'est là où Dieu habite.
Ni kule ndo Mungu anakaa,
Et surtout, il met son trône dans votre cœur.
na makao yake, kiti chake cha enzi anakiweka ndani ya moyo.
Quand Jésus-Christ avait dit ceci, cherchez premièrement le royaume.
Yesu Kristo aliposema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni.
Le royaume doit être en nous.
Ufalme wa mbinguni unapaswa ukae ndani yetu.
Puisque quand on parle du trône qui est dans nos cœurs, quand on parle du trône,
Anaposema juu ya kiti cha enzi, wanapozungumzia juu ya kiti cha enzi ndani ya moyo wa mtu, hicho kiti kinapaswa kikaliwe na mfalme mmoja.
du trône dans le cœur, ce trône-là doit être pour un roi. C'est-à-dire c'est un roi qui s'assoit dans votre cœur
Yaani ni mfalme mmoja ndiye ambaye anakuja anakaa ndani ya moyo wako.
et vous, vous devenez un royaume de Dieu.
Sasa na wewe hapo ndio unaitwa ufalme wa Mungu.
Tout Dieu s'assoit dans son royaume.
Yaani Mungu anakaa ndani ya ufalme wake.
Dieu en nous, c'est ça le mystère aujourd'hui.
Maana yake ni kwamba Mungu ndani yetu ndio siri leo.
Reconnaître que Dieu est dans les hommes.
Kutambua kwamba Mungu anaishi ndani ya wanadamu.
Il prend son trône, il le met dans notre cœur, dans nos âmes, et il dirige nos vies.
Anachukua kiti chake cha enzi anakiweka ndani ya mioyo yetu, ndani ya nafsi zetu, kisha anaongoza maisha yetu.
C'est pourquoi celui qui a cru à la parole de Dieu,
Kwa sababu yule mwenyewe ameamini neno
il devient une nouvelle créature.
anakuwa kiumbe kipya.
Une nouvelle créature.
Anakuwa kiumbe kipya.
Dieu nous demande que nous ayons la vie de Christ.
Mungu anatutaka sisi tuishi maisha ya Kristo.
Alors, la maison de Dieu doit être éclairée.
Sasa nyumba ya Mungu inapaswa imulikiwe nuru.
Et quand nous parlons de l'éclairage,
Tunapozungumzia nuru,
Dieu lui-même, il est la lumière.
Mungu yeye mwenyewe ni nuru,
Et il habite une lumière inaccessible.
na yeye ni nuru ambayo mwanadamu hawezi kupenya kuingia.
Et on ne peut pas voir Dieu quand on est dans la chair.
Na wakati wako uko ndani ya mwili huwezi kumuona Mungu.
C'est pourquoi il faut mourir avant de voir Dieu.
Ndio maana inabidi kwanza ufe kabla ya kumuona Mungu.
Il faut que votre vieille
Ya zamani ya angamizo yapotee,
doit disparaître. Que vous deveniez une nouvelle créature.
ndivyo uitwe kiumbe kipya.
À ce moment-là, vous allez voir Dieu.
Hapo sasa ndio utamwona Mungu.
Quand Moïse voulait voir Dieu, il a demandé, Seigneur, j'aimerais te voir physiquement.
Musa alipotaka kumwona Mungu alimwambia, Bwana, mimi nataka nikuone uso kwa uso.
Dieu a dit à Moïse, un homme ne peut pas me voir et vivre.
Mungu akamwambia Musa, mwanadamu hawezi kuniona mimi Mungu na aishi.
On ne peut pas voir Dieu dans la chair et vivre encore.
Huwezi kumwona Mungu ukiwa ndani ya mwili wako tena uishi.
On doit d'abord mourir et après vous allez voir Dieu.
Kwanza inabidi ufe, ukisha kufa baadaye ndio utamwona Mungu.
Être de nouvelles créatures.
Huitwa viumbe vipya.
Aujourd'hui, nous devons mourir de tous les œuvres que nous faisions avant.
Leo tunapaswa kufa kwanza, tufe kwa matendo yote tuliyokuwa tunafanya zamani.
Avant, nous étions des pécheurs.
Hapo kabla tulikuwa wenye dhambi,
On faisait tout ce que le diable voulait nous faire.
tulifanya yote ambayo shetani alitutendesha.
Mais aujourd'hui, quand Dieu s'installe dans ton cœur,
Lakini leo Mungu anapokuja kukaa ndani yako, moyo wako,
vous devenez l'habitation de Dieu.
wewe unakuwa makazi ya Mungu, nyumba ya Mungu.
Donc, Dieu a la capacité
Mungu ana uwezo
d'être plus grand, même le ciel et la terre, il n'y a pas de place.
wa kuwa mkubwa kiasi mbingu na nchi zinakosa hata nafasi.
Mais Dieu aussi a la capacité
Tena Mungu ako na uwezo
de se réduire à un atome.
wa kujifanya kuwa kitu kadogo,
Et il l'a fait, puisqu'il s'est introduit dans le ventre de Marie
na kweli alifanya hivyo sababu Mungu alijiingiza ndani ya tumbo la Mariamu
et il s'est humilié.
akajinyenyekeza sana sana kweli kweli.
Il s'est fait une petite semence dans le ventre de Marie.
Mungu alijifanya kuwa kambegu kadogo, kambegu kadogo ndani ya tumbo la Mariamu.
Une petite semence. Le Dieu qui ne peut pas contenir le ciel et la terre.
Huyu Mungu ambaye hawezi kuenea ndani ya mbingu na nchi, lakini alijinyenyekeza sana,
Il s'est humilié jusqu'à entrer dans le ventre de Marie.
akajifanya kuwa kitu kadogo na kuingia ndani ya tumbo la Mariamu, na kisha akazaliwa.
Et il est né. Et quand il est né, on a posé la question, quel est le nom de cet enfant?
Alipozaliwa wakauliza swali, jina la mtoto huyo akaitwa nani?
La Bible dit qu'on l'a appelé Emmanuel, c'est-à-dire Dieu avec nous.
Biblia inasema wakamwita Emanueli. Emanueli maana yake Mungu pamoja nasi, na ni kweli
Et c'est vrai, Dieu avec les hommes.
Mungu pamoja na wanadamu.
La Bible nous dit dans le livre de Philippiens
Biblia inatuambia katika kitabu cha Wafilipi
que Jésus-Christ s'est humilié jusqu'à devenir comme un homme.
kwamba Yesu Kristo alijinyenyekeza kiasi kwamba akajifanya kuwa mtu.
Celui qui a créé le ciel et la terre,
Huyo aliumba mbingu na nchi
il devient comme moi, comme vous.
akanifanana mimi, akakufanana wewe, akamvaa mwili kama mwili huu wangu.
Il a porté un corps comme moi. Mais néanmoins, il disait ceci:
Hata hivyo alisema hivi,
Dieu est en moi et moi je suis en Dieu.
Mungu yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya Mungu.
Moi et le Père, nous sommes un.
Akasema mimi na Baba tu mmoja.
Le problème, c'était l'esprit qui était en Christ.
Shida ilikuwa ni ile roho iliyokuwa ndani ya Kristo, sababu Mungu yeye ni roho, Mungu ni roho.
Parce que Dieu est esprit. Dieu est esprit. Et quand nous disons qu'il est esprit, quand il entre dans quelqu'un, quand il habite dans sa maison, vous allez voir que la vie de cet homme doit changer.
Naposema Mungu ni roho, Mungu anapoingia sasa ndani ya mtu, Mungu anapokuja kukaa ndani ya nyumba yake, utaona maisha ya huyo mtu ambaye Mungu anakaa ndani yake yatabadilika.
Je me souviens, chez nous, il y avait une vieille maison là, une vieille maison
Niliona kwake kulikuwa nyumba ya zamani, nyumba ambayo ilijengwa na mzungu, ilikuwa ni nyumba ambayo iliachwa.
qui était construite par un blanc. C'était une maison abandonnée. Alors tous les chiens allaient là-bas, tous les cochons allaient dormir, allaient faire caca là-bas.
Mbwa wote walikuwa humo ndani, nguruwe wote wangeweza kuacha vinyesi vyao ndani ya hiyo nyumba,
Donc tous les animaux pouvaient entrer là-bas et faire ce qu'ils veulent.
wanyama wote wangeweza kuingia humo ndani na kufanya yote wapendayo.
C'était une maison abandonnée.
Ni nyumba ambayo imeachwa makazi.
Mais il y a eu un homme, un député là,
Lakini akatokea mbunge moja, mbunge ambaye alikuja kununua hiyo nyumba,
qui avait acheté cette maison, cette vieille maison, et il a réfectionné la maison,
akakarabati hiyo nyumba upya.
et cette maison, il a mis la terre, sous la terre, il n'y a aucun autre nom par lequel nous devrions être sauvés.
Hiyo nyumba, na hapa duniani na chini ya dunia hakuna jina jingine ambalo kwalo tumeokolewa.
Nous n'avons qu'un seul nom, et dans ce nom-là, tous nos péchés sont pardonnés.
Tunalo jina moja tu, na ni kwa jina hilo ndio dhambi zetu zimesamehewa.
Dans ce nom-là, nous avons été baptisés.
Ni kwa jina hilo ndiyo tumebatizwa, ni katika jina hilo tunafukuza mapepo, ni katika jina hilo tunaombea wagonjwa, na ni katika jina hilo ndio watu wengi wameokolewa.
À ce nom-là, nous chassons les démons. À ce nom-là, nous prions pour les malades. À ce nom-là, beaucoup de gens ont été sauvés. À ce nom-là, les boiteux ont marché.
Ni katika jina hilo vilema walitembea, ni katika jina hilo vipofu wameona.
À ce nom-là, les aveugles ont vu. Alléluia.
Amen.
Il n'y a qu'un seul nom.
Kunalo jina moja tu, hakuna majina mengi kama ambavyo watu wanasema.
Il n'y en a pas plusieurs. Comme les gens disent, il n'y a pas trois dieux.
Hakuna nafsi tatu ndani ya Mungu.
Jésus-Christ lui-même avait dit, dans Jean chapitre 10, verset 30, que moi et le Père, nous sommes un.
Yesu Kristo mwenyewe alisema ndani ya Yohana sura 10 mstari wa 30 kwamba mimi na Baba yangu tu mtu mmoja.
Jésus-Christ et le Père, ils sont un.
Yesu Kristo ndiye Baba. Yesu Kristo na Baba ni mmoja.
Et le nom que Jésus-Christ portait, c'est le nom de Dieu.
Na jina alilolibeba Yesu ni jina la Mungu.
C'est pourquoi Jésus pouvait dire, je leur ai fait montrer ton nom.
Ndio sababu Yesu angeweza kusema, nimewaonyesha jina lako, nimewafunulia jina lako.
Je leur ai fait montrer ton nom. Il parlait de quel nom?
Alizungumzia jina gani?
Mais c'est le nom qu'il portait.
Ni jina lake yeye alilolibeba.
Le nom que Jésus-Christ portait, c'était le nom de Dieu, le Dieu Tout-Puissant.
Jina ambalo Yesu Kristo alibeba, hilo ndilo jina la Mungu mwenye nguvu.
Et il est écrit dans la Bible,
Wakati gani wanapozungumzia hapa?
Jésus-Christ vient bientôt.
Ni Yesu Kristo yuaja hima.
Il vient prendre son église.
Yesu Kristo anarudi kuchukua kanisa lake,
Et celui qui va rêver, il va rester.
na yule ambaye atabaki amekumbazika basi atabaki.
Celui qui rêve va rester.
Yule ambaye atakuwa mwenye kuzubaa atabaki.
Zuba. Celui qui va rester, il sera malheureux.
Yule mwenye atabaki atakuwa mwenye ole.
Le monde ici sera très amer.
Ulimwengu huu utakuwa na uchungu sana.
Après l'enlèvement de l'église,
Kisha kunyakuliwa kwa kanisa bibi harusi, dunia hii itakuwa na uchungu sana.
le monde sera amer. Tout ce dont nous avons,
Yote yenye tuko nayo,
les gens chercheront la mort, comme je l'ai dit la fois passée.
kama ambavyo nilisema siku iliyopita, watu watatafuta kifo,
Mais Dieu ne veut pas que nous puissions en arriver là-bas.
lakini Mungu hatapenda tufikie hapo.
Ce qu'il y a, c'est que vous et moi, nous puissions être la maison de Dieu.
Yenyewe inafanyika leo ni kwamba wewe na mimi tufanyike kuwa nyumba ya Mungu.
Et Dieu est en train de faire son œuvre.
Na leo Mungu yuko anafanya kazi yake, tunaelekea mwisho wa wakati,
Nous tendons vers la fin et nous devons manifester réellement si nous avons reçu cet homme de Dieu, cet homme de Jésus-Christ.
na tunapaswa kuonesha waziwazi kama tumepokea huyu mtu Yesu Kristo.
Si nous l'avons reçu,
Kama tumepokea huyu mtu Yesu Kristo, hivyo tunapata nuru.
nous avons la lumière. Amen. C'est pourquoi il est écrit dans Matthieu chapitre 5, que votre lumière luise.
Ndio sababu imeandikwa katika Mathayo sura ya 5, na nuru yenu iangaze, nuru yenu na iangaze.
Que votre lumière luise. Puisque une lampe allumée,
Sababu taa inapowashwa huwezi kuiweka ndani ya kabati, utaiweka juu ya kabati ili kwamba watu wote waangaziwe nuru.
on ne peut pas le mettre dans l'armoire. On le met au-dessus de la table pour que tout le monde soit éclairé. Et aussi, vous portez une lumière.
Nanyi pia mmepokea nuru.
Vous êtes une maison de Dieu.
Wewe hapo ndugu au dada, ni nyumba ya Mungu,
Puisque Dieu est lumière.
sababu Mungu yeye ni nuru.
Et quand Dieu est lumière, quand il entre dans votre cœur,
Na wakati Mungu ni nuru, hiyo nuru inapoingia ndani ya moyo wako, kila kitu kitabadilika.
tout change. Tout change.
Kila kitu kitabadilika.
Et les gens vont commencer à dire, hein, Dieu vraiment, il est merveilleux.
Watu wataanza sema hakika Mungu ni wa ajabu, amebadilisha huyu mtu mwanaume.
Il a rétabli cet homme-ci. C'était un homme très mauvais, très méchant.
Huyu bwana alikuwa mtu mbaya sana, alikuwa mkali sana, lakini leo
Aujourd'hui, Dieu l'a rétabli.
Mungu amebadilisha huyu mtu.
Nous voulons voir Jésus.
Tunataka kumuona Yesu, na wakati tunapotaka kumuona Yesu,
Et quand nous voulons voir Jésus, aujourd'hui, nous voulons le voir dans votre vie,
leo hii tunataka tumuone Yesu Kristo katika maisha yako.
dans ma vie.
Nataka kumuona Yesu ndani ya maisha yangu, sababu Yesu Kristo alipoishi katika dunia hii
Puisque Jésus-Christ a vécu sur cette terre, il a mené une vie sur cette terre.
aliishi maisha ya wanadamu katika dunia hii.
Cette vie a été manifestée sur la terre.
Maisha ya Yesu Kristo alionekana na watu wote kwenye dunia, na sisi vile vile tunapaswa kuwa na maisha ya Kristo.
Nous devons aussi avoir la vie de Christ. Nous devons porter l'image de Christ.
Tunapaswa kubeba sura ya Kristo.
Il y a Christ. Et c'est vrai, C'est ça l'essentiel.
Na ni kweli Hiyo ndio ya maana sana.
Les choses du monde vont passer, mais la parole de Dieu ne passera pas.
Vitu vyote vya dunia vitapita, neno la Mungu halitapita kamwe.
Si nous sommes la maison de Dieu, si Dieu habite en vous, cela doit être manifesté.
Kama sisi tumekuwa nyumba ya Mungu, Mungu akikaa ndani yetu, hiyo lazima itaonekana na watu wote.
Nous ne sommes pas ici pour faire des pitres ou des films.
Hatuko hapa juu ya kufanya sinema.
Puisque les films, ce n'est pas une réalité.
Sinema si kitu cha kweli, hapana.
Ce sont des choses qu'on monte, on travaille, toi tu vas faire ceci.
Sinema ni vitu ambavyo wameigiza, wameedit, wewe utafanya hivi.
Beaucoup de chrétiens sont des acteurs.
Wakristo wengi wanakuwa wacheza sinema,
Ce sont des acteurs.
ni wenye kucheza.
Ils se disent chrétiens.
Wengine wengi wanajiita Wakristo.
Mais quand on regarde en réalité, ce n'est pas la vie de Christ.
Unapoangalia maisha yao unaona si maisha ya Kristo, inakuwa ni mambo mengine tofauti.
C'est vraiment autre chose. Mais quelqu'un qui a reçu la parole de Dieu,
Lakini mtu aliyepokea neno la Mungu ndani yake, maisha yake, tabia zake zinabadilika,
il change de comportement. Tout ce comportement change.
tabia zake zote zinabadilika, anakuwa kiumbe kipya.
Il devient une nouvelle créature. Et quand les gens regardent, ils vont dire, oh, il y a quelqu'un maintenant ici.
Watu watakapomwangalia watasema, huyu bwana amekuwa mtu mpya.
Il y a quelqu'un qui doit être en vous.
Kuna mtu ambaye anapaswa akae ndani yako, sababu imeandikwa,
Puisqu'il est écrit, celui qui est en vous, hein,
anayeishi ndani yako
il est plus grand que celui qui est dans le monde.
ni mkubwa kuliko yule aliyeko duniani.
Donc il y a quelqu'un qui doit être en nous.
Yaani ina maana kwamba kuna mtu ambaye anapaswa kukaa ndani yetu.
Et cet homme-là qui doit être en nous,
Yaani yule mtu ambaye anapaswa kukaa ndani yetu sio mume wako, sio mchumba wako, sio ndugu yako, sio mke wako.
ce n'est pas ton mari, ce n'est pas ta fiancée, ce n'est pas ton frère, ce n'est pas ta femme. C'est lui qui doit être en nous.
Yule ambaye anapaswa kukaa ndani yetu anapaswa kuwa ni mwanaume, ni mtu aliye ndani yako
Ça doit être un homme. Celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde.
ni mkubwa kuliko aliye ndani ya dunia.
Vous voulez prendre votre mari, vous le mettez dans ton cœur.
Unataka kuchukua mume wako, unamuingiza ndani ya moyo wako.
Est-ce qu'il est plus grand que celui qui est dans le monde?
Je, huyo mume wako ni mkubwa
Ou que celui qui est dans le monde?
kuliko yule ambaye yuko ndani ya dunia?
Votre mari, est-ce qu'il est plus grand que celui qui est dans le monde?
Mume wako je, ni mkubwa kuliko yule aliye ndani ya dunia?
Non.
Hapana.
Celui qui est plus grand
Aliye mkubwa sana kuliko yule mwenye kuwa ndani ya dunia ni Bwana Yesu Kristo.
que celui qui est dans le monde, c'est le Seigneur Jésus-Christ. C'est pourquoi lui il veut s'établir en vous.
Ndiyo maana Yesu Kristo anataka aishi na kukaa ndani yako.
Nous ne devons pas dire, oh, ma femme, je vais te mettre dans mon cœur.
Yeye akasema, oh, mke wangu nataka nikuingize ndani ya moyo wangu.
Non, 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 non.
Hapana, hapana, hapana.
Il est écrit dans Proverbe
Imeandikwa katika kitabu cha Mithali,
de ne pas mettre dans nos cœurs autre chose,
tusiweke kitu kingine ndani ya mioyo yetu isipokuwa tu tumweke Bwana Yesu Kristo.
si ce n'est que le Seigneur Jésus. Ne mettez même ton ennemi.
Hata adui wako, sababu kuna wakati mwingine watu wanachunga maadui zao ndani ya mioyo yao,
Puisqu'il y a des fois où les gens gardent leurs ennemis dans leur cœur. Kuko watu wanachunga maadui ndani ya mioyo yao.
ndani ya mioyo yao.
Au lieu de garder Christ,
Badala ya kumchunga Yesu Kristo ndani ya moyo wako, ana chuki ndani ya moyo wake dhidi ya adui yake, na anamlinda na anaichunga ndani ya moyo wake.
mais il a la haine contre son ennemi. Et il le garde dans son cœur. Mais c'est un problème.
Hii ni shida.
Toujours dans ton cœur, il n'y a que celui-là, ton ennemi là.
Kila siku ndani ya roho yako, yule fulani, yule adui yangu,
Il n'y a que celui-là qui est dans votre cœur.
yule adui yako tu ndo anabaki ndani ya moyo wako.
Non, déchargez-vous de ce genre de choses.
Hapana, jiondoe, jivue na hiyo vitu,
Mettez dans votre cœur le Seigneur Jésus-Christ
mweke Bwana Yesu Kristo ndani ya moyo wako, hivyo utapata amani.
et vous serez en paix. Vous vous rendez compte quand vous portez quelqu'un,
Hebu fikiria wakati ndani ya moyo wako unabeba mtu
vous portez quelqu'un qui n'est même pas là.
ambaye kwanza hayuko, hata hayuko, yeye anajiishi yake, anaishi maisha yake ndani sehemu fulani, lakini kwa vile alikukosea
Il est en train de mener sa vie quelque part. Mais comme il t'a fait du mal, mais vous le mettez dans votre cœur chaque fois.
unamweka ndani ya moyo wako kila wakati unakumbuka, fulani yule, fulani yule, fulani yule alifanyaga hivi, huyu fulani alitendeaga hivi.
Vous ne pensez qu'à celui-là. Il m'a fait ceci. Il m'a fait ceci. Vous portez un homme dans votre cœur.
Unambeba huyo mtu adui yako ndani ya moyo wako.
Mais c'est une charge.
Huo ni mzigo unajiwekea.
Et pourtant, l'homme que vous portez dans votre cœur,
Wakati ambapo huyo Bwana Yesu Kristo unayembeba ndani ya moyo wako, yule Bwana mwenye unabeba ndani ya moyo wako, adui yako, yuko anaishi maisha yake kule, ana iko kimya huko, lakini wewe unateseka huku juu ya huyo mtu aliyekukosea.
il est en train de mener sa vie quelque part. Il est tranquille. Mais vous, vous souffrez à cause de lui. Vous pouvez même tomber malade à cause de lui.
Unaweza kupata hata kansa au pressure sababu ya huyo mtu.
Alors, il faut avoir Christ dans votre cœur.
Basi ya kubidi kuingiza Kristo ndani ya moyo wako.
Quand quelqu'un a Christ dans son cœur,
Kama mtu ako na Kristo ndani ya moyo wake, huyo ana amani, Sababu Yesu Kristo alisema, mimi nikiwapeni amani,
il a la paix. Parce Jésus-Christ a dit, je vous donne la paix, mais pas comme le monde vous le donne.
si kama ambavyo dunia inawapa.
Mais la paix que Jésus-Christ nous donne,
Amani ambayo Yesu Kristo anatupatia ni amani ya moyo.
c'est la paix du cœur. Il faut que nos cœurs soient vraiment tranquilles.
Inabidi mioyo yetu itulie kwa amani.
Dieu veut que nous soyons tranquilles dans nos cœurs.